Kweli kwanza nashangaa alivyoniambia ni vya kweli. Sikutegemea kama nitakuja kuviona na sijamhadisia na hanifahamu. Simfahamu. Cha kushangaza tu amenitajia vitu ambavyo vipo kwenye maisha yangu.
Ni vitu ambavyo nilikuwa nikiona naona kama utani, lakini leo nimeambiwa maisha yangu ambayo nilikuwa sieni, ni vitu vya kwangu na hakuna mtu yoyote hapa kanisani ambaye ananifahamu.
Nabii kweli ni nabii wa Mungu na nimeona nguvu yake.
Kila wakati, kila mambo ambayo tunayopitia, Mungu anao watu ambao anasikilizisha sauti yao.
Sio kitu cha kawaida mtu ambaye hakufahamu, hajawahi kukuona, akakuelezea uhalisia wa maisha yako. Kwa hiyo Mungu anamtumia kwa namna pekee yake.
Na ni mtu wa kweli. Kwa sababu alivyoniambia ni viko kwenye maisha yangu. Kwa kweli namuamini kabisa. Yesu amsaidie sana.
Kuna muda tu nilisikia maumivu makali kwenye mgongo na miguu. Nilisikia maumivu makali sana, nikajikuta nimeanguka chini, sikujua tena kinachoendelea.
Kwanza alitamka jina langu, nikasimama. Nikaenda mbele, akaniambia leo nataka nikubariki.
Waje wenyewe pia washuhudie, kwa sababu ukimuelezea mtu, unajua huko mtaani tunadanganyana, tunaweza tukaambiwa uongo, ulipangwa sijui nini, sio kweli. Kwa hiyo kila mtu aje, na unapokuja uwe tayari kupokea, kwa sababu mimi nimetokea mbali, lakini nilisema, yani nilikuwa naomba kwamba Mungu naomba unipe kibali na mimi leo niguswe.